Rais wa zamani wa Jamhuri ya Afrika ya Kati aliye uhamishoni Francois Bozize amehukumiwa kifungo cha maisha jela na mahakama katika mji mkuu wa nchi hiyo, Bangui. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 76 ambaye sasa anaongoza muungano wa waasi alipatikana na hatia akiwa ugenini kwa mashtaka yakiwemo uasi na kudhoofisha usalama katika taifa hilo. Ukitolewa siku ya Alhamisi, hukumu hiyo haikutoa maelezo yoyote juu ya muda au uhalifu anaohusika.
Et nous accusons les uns et les autres.
Zaidi ya wengine 20 wakiwemo wana wawili wa Bwana Bozize pia walipatikana na hatia bila kuwepo. Bwana Bozize alinyakua mamlaka nchini Afrika ya Kati mwaka wa 2003. Alipinduliwa muongo mmoja baadaye na kusababisha vita vya mwisho vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimeua maelfu ya watu. Kwa sasa yuko mafichoni katika taifa la Guinea Bissau.